Wakati mwingine tunaona kuna baadhi ya ma CEO ama viongozi wa juu wapo tu kama taswira, lakini utendaji wa kazi unatendwa na watu wengine. Hii nayo imekaaje?
Bana, yani mpira wa Tanzania una vituko kweli kweli. Yani ni changamoto kweli kweli. Na unajua unapopata nafasi ya kuwa CEO kibongobongo, una majukumu mengi sana yanakutegemea wewe.
Ndio.
Wewe ndo unatakiwa kuhusika na issue za mikataba ya wachezaji, mikataba mipya. Lakini pia wachezaji wanaosajiliwa pia unahusika nao kwenye issue za mikataba, negotiation na vitu vingine. Lakini pia unahusika zaidi kwenye issue za biashara. Yaani masuala ya income ya klabu pia unahusika pakubwa sana. Lakini kibongobongo, kwa sababu timu zetu hazina wakurugenzi wa michezo, wakurugenzi wa ufundi, CEO unahusika moja kwa moja na performance ya timu kila itwapo leo.
Kila kinachohusika na timu hii kinakuhusu 100%.
Kimsingi timu ikifanya vibaya, president au mwenyekiti atashuka moja kwa moja kwa CEO kumuuliza kwa nini timu ina underperform. And then CEO atashuka moja kwa moja kwa kocha. Ndio maana tulisikia taarifa kipindi cha nyuma. Nakumbuka yule kocha Pablo Franco Martin aliondoka. Amai kumwambia yule mwanamama alikuwa CEO wa Simba Barbara, akamwambia you know nothing about football. Kwa sababu CEO anayeshuka chini kumuuliza kocha, kocha anamjibu sababu za kimpira.
Ehe.
Lakini CEO unakuta hajui mpira wenyewe. Kwa Pablo akaona sio kesi, you know nothing about football. So mimi ninachokuambia cha kimpira wewe unacho, kwani alidumu?
Unamjibu hivyo bosi wako, unachokitafuta utakipata bwana.
Na unajua wale ni watu ambao wanasimama kwenye football.
Ujue nimeuliza hivyo kwa sababu gani? Isije ikawa mafunzo wanapokea watu wengine, alafu kazi wanafanya watu wengine, kazi ambayo anatakiwa afanye CEO anafanya mtu mwingine. Je, hayo mafunzo yatakuwa yanafanya kazi? Hilo ndo swala sasa.
Yani hii unaambiwa unapata mafunzo na huyatumii.
Na uyatumie.
Ndo hii sasa inaenda kutokea. Mimi sitaki kuamini sana huko. Yaani nataka kuamini kama kweli tumepeleka watu wakajifunze, tuwatumie kwenye hicho walichoenda kujifunza. Tusirudi kwenye ule ukawaida wetu ambao tumezoea kuishi. Unajua mambo ya kuishi kwa mazoea, ukawaida ndio yanatufikisha hapa leo tulipo. Kikubwa ni kubadilika. Dunia inahitaji nini? Sisi tunataka kufanya nini? Sisi tunabaki kwenye mambo yetu yale ya kila siku. Unaona imetoka taarifa hapa watu wamefungiwa kuhusu masuala ya ulozi. Ni mambo ambayo kila siku yanatokea na bado
Kama wamepigwa faini wengine.
yani unajiuliza kwa nini kila siku vitu hivi vinajirudia. Kwa hiyo kuna muda inabidi tuachane na mazoea ambayo tuko nayo. Tufanye vitu ambavyo dunia inahitaji. Football ni science, yani imeondoka kwenye vile ambavyo sisi tunaviamini, ila tunalazimisha kuaminishana vitu ambavyo muda mwingine havitusaidii chochote. Kama ingekuwa ni jambo la msingi, tungekuwa tunazungumza mashindano ya CAF Confederation pamoja na Champions League ziko hapa, ila wai hazitusaidii, zinatusaidia kwenye mechi zetu za humu ndani kama tunaamini kweli zina matokeo. Kwa hiyo kuna muda inabidi tubadilike kwenye hichi ambacho tunakifanya. Tuamini kwenye hiki ambacho watu wanakikusudia. Watu wameenda kupata elimu ya uongozi wa mpira. Tuone matokeo ya elimu wanayoenda kuipata. Sio umeenda kupata elimu, unakuja huko anayefanya maamuzi ni mtu mwingine. Na anafanya maamuzi kwa sababu ya utashi wake. Sio football inaitaka.
Sio kwa sababu ya uweledi alionao au football inataka nini.
Sio football inataka nini? Yeye mtu ameamka tu asubuhi na anachokiona kwa sababu ana nguvu kwenye klabu, anaamua chochote kile kitokee. Kwa hiyo tuwape nafasi yao ambao sisi tumeamini wanaweza kutuongozea mpira wetu na wameenda kujifunza, wakirudi watunyoshe maelezo
Na issue ya CEO kibongobongo inabidi apatikane mtu sahihi ambaye ana IQ ya football yenyewe, lakini pia IQ ya biashara, kwa sababu watu wanakuangalia kwenye performance ya timu kila siku, lakini pia wanakuangalia kwenye issue za biashara. Lakini kibongobongo unakuta ma CEO wengine wapo tu ni majina, yani kwamba bwana yeye tunaye.
Kwamba ndio yani wadhifa huo kwamba hicho cheo lazima kiwepo, lakini kukitumikia ni jambo jingine.
Kuna timu moja hapa kubwa kubwa tu hapa nchini. Sema CEO huyu hamna kitu kabisa. Hamna tu, yupo tu, yani yupo yupo. Viongozi wanasema sasa wa juu
kwamba yupo yupo na wao.
Wao wenyewe viongozi wanamkataa, yani ni CEO afu wanamkataa, afu
wanamkataa,
Sasa amekujaje hapo?
kuna hapo ndo shughuli, nani alimleta?
hawamkubali. Na hata hakuwa na muda mrefu ameajiriwa.
Ilikuwaje akawepo? Na alikuwaje akawepo?
Yaani alikuja kujaje hapo?
Lakini pia kuna ma CEO wengine tunaona wanatambulishwa lakini hatuoni kazi wanaoifanya. Hivyo ni vitu ambavyo pia vinatokea hapa hapa kwenye mpira wa Bongo.
Nakumbuka
Huyo au nani, Azam aliajiri mkurugenzi wa mpira, sio kama mnakumbuka.
Yani yule, yani walimnyoa kimya.
Kimya kimya.
Yani kinasemekana pale kila akitoa idea kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, CEO anamwambia hatuwezi, kwa sababu pale si unajua Popat ndo ana sauti. CEO anamwambia hatuwezi, tunafanya hivi. Kwa hiyo ikawa ni mkinzano, yani huyu anasema hivi, huyu anasema vile. Sasa kajiuliza mmenileta kufanya nini? Ikabidi aondoke. Ni ngumu kufanya kazi na hawa viongozi. I'm telling you, ni ngumu sana kufanya, yani kufanya nao kazi. Ni ngumu, ni ngumu sana.
Bwana Paul Patrick anasema jamani, mfanyeni haraka haraka twende kimataifa kabla umeme haujakatika. Anyway, sawa.
Kabla hujaondoka hapo, kuna mtu ananiuliza CEO mpya wa Simba yuko wapi?
Kama ile ni swali ambalo tulijiuliza na tulimuuliza Ahmed Ally, alijibu yupo. Wapi? Yupo.
Kwenye baadhi ya matukio ya Simba sijamuona.
Jibu lake lilikuwa ni yupo. Ukimwona, alisema ukimwona Ahmed Ally umemwona CEO. Tulikuwa hapa kwenye Crown Sports.
Ahmed Ally sio CEO. Nakumbuka hiyo siku, ila Ahmed Ally sio CEO wa Simba.
Sio CEO.
Sasa kwa nini tukikuona wewe tumuone CEO?
Lakini swali ni je, tukamuulize nani kuhusiana na CEO wa Simba kama msemaji alishatupa simple answer kwamba yupo.
Tuendelee alichokizungumza Hansi ndo nakielewa.
Utaelewa taratibu. Kama unaelewa taratibu taratibu pia utaelewa tu vizuri. Lakini kama unataka kuelewa haraka haraka pia ukiamua utaelewa.
Bongo kuna changamoto sana. Mina mafunzo kama hivi yanavyokuja,
Kwa hiyo mimi nataka pia nifahamu kwamba wamehakikisha ma CEO wa klabu zote wapo kwenye hii semina.
nani ahakikishe?
Si wa ambao wameandaa na akiwepo Mheshimiwa Rais huyo Karia.
Atakuja, atakuwepo.
Swali ni je, wamehakikisha ma CEO wote wapo ili wanapotoa mafunzo, au ambaye hajaja kuna excuse, au ambaye hajaja ametoa
Sasa kama huyu wa Simba tu watu hawamuoni, unategemea kwenye mafunzo ameenda?
Unajua CEO ni mtendaji wa kila siku.
taarifa? Ndio.
Asipoonekana watu lazima waulize, yuko wapi? Yuko wapi Mnyarwanda? Mnyarwanda yuko wapi? Au alifika hapa watu wakachekecha wakaona yaliyomo hakuna.
Shughuli kweli.
Maana yule mdada Wiman alituambia wa Rwanda akasema haoni kama ni mtu sahihi kwa timu kama Simba, anaona wali
Alikataa mapema. Yaani alikataa mapema kabla hata hajaanza kutumika wala hajaanza kufika Tanzania.
Akaona kwamba Simba walideserve kupata mtu mwingine beta. Inawezekana wao wamechekecha wameona afadhali aliyeondoka.
Tutamuuliza tena Ahmed Ally, CEO yuko wapi? Atupe majibu. Manake mpaka sasa hivi mimi mwenyewe bado hilo swali linazunguka kichwani kwangu.
Hawezi kukupa majibu.
Sasa itakuwaje sisi watu wanataka taarifa na sisi tunatakiwa tuwape taarifa, tutapata wapi taarifa? Lakini tumeambiwa yupo. Kwa mwisho wa siku tushike kwamba yupo.
Yupo.
Hilo yuko wapi ni jambo jingine, ila yupo.
Cha msingi ubaya ubwela unaendelea. Au mengine hayakuhusu.
Fanuel Focus Ndundu anasema tunaomba kujua Pablo yuko wapi jamani, usifanye kwamba uone SMS zangu mbona ujibu ila za wengine unazijibu mamdogo. Ka Pablo yupo.
Pablo Almas.
Crown Media.
Pablo.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.